Bwana Djigui Diarra, bwana we Aziz Ki, yes, Clement Mzize, maliza shughuli kwa siku ya leo. Tuna imani kabisa na wachezaji wetu, tuna imani kubwa sana. Kuna watu wanauliza Pacome hatujamuona mazoezini, wewe anakuhusu.
Swali kubwa kweli.
Mechi dhidi ya Belouizdad tukiwa tukielekea kwenye ule mchezo, ulimuona Pacome kwenye mazoezi? Si ulikuja kumuona kwenye mechi?
Alafu semaji kasema mechi za wakubwa hizi.
Sasa mechi za wakubwa, na hii mechi imepewa heshima ya sisi mashabiki. Sisi mashabiki msitupangie.
Kwa nini Pacome haonekani?
Kwani nakuuma? Umia sasa.
Tunataka kujua.
Umia sasa, umia.
Mashabiki wanataka kujua Pacome yuko wapi?
Pacome yuko kambini, mwambie bana.
Umia. Sisi kama Yanga tunajua yuko wapi.
Yuko wapi?
Yuko wapi? Wewe unachotusubiri, subiri baada ya mechi ndio tuulize.
Tunong'oneze.
Usipomuona tuulize. Ila ukimuona najua mwenyewe utabaki huyo MC aje lazima apigwe. Mama klabu bingwa Afrika. Ndio hii tunaitaka, tunahitaji. Na leo baada ya kumtandika mtu, yes, yeah, Swaiba.
Rafiki yako hapo nyuma. Huyu hapo nyuma.
Wewe njoo hapa.
Swaiba, huyu hapo nyuma.
Kwanza umepata nini?
Sasa mbona unatetemeka? Sasa unatetemeka nini?
Anatetemeka nini sasa? Mimi nitetemeke kwa mechi ya kitoto hii.
Yeah.
Mechi ya kitoto. Sasa unamfunga nani hapa?
Maneno ya mkosaji Yanga toyapuza.
Hakuna, nimewaboa.
Wamemfukuza, wamemfukuza.
Maneno ya mkosaji.
Hatumtaki.
Kwanza umefungiwa.
Hatumtaki.
Unajua, njoo hapa.
Hatumtaki. Hao wamefungiwa.
Mweke, mwache, mwache.
Hao wamefungiwa, nataka nini?
Mwache ongee.
Sikiliza.
Hao wamefungiwa, wanatafuta nini hapo?
Kwanza wewe ni mtuhumiwa ujue.
Mtuhumiwa?
Kubali umefungiwa hujafungiwa.
Mimi sijafungiwa.
Amepata nini na
Ila
Mimi sijafungiwa.
umeshafungiwa?
nani kafungiwa?
Wamekataa tu washabiki kuingia uwanjani. Nimefungiwa wapi?
Umefungiwa.
Ndani.
Umefungiwa usije kuingia hapo, umefanyaje?
Ndani. Nimefungiwa ndani.
Yaani nyie tatizo nyewe mnashangilia timu la mishangazi.
Sasa hebu ngoja niulize.
Limshangazi limewakamata limewafungia ndani ya mruhusi kuja uwanjani.
Oya ba.
Kwanza
Unatuharibia interview.
unatu disturb, you know?
Unatuharibia interview.
Tunaomba unapokuja kwenye mechi zetu tabia zenu za shirikisho mashindano madogo usiache huko huko. Huku tuko kwenye mashindano makubwa.
Kanunua mpaka tiketi.
Mashindano gani wewe?
Sio kwamba
Kanunua mpaka tiketi.
Mwaka jana wewe ukacheza mashindano gani?
anunue tiketi asinunue, tunaomba uje kistaarabu.
Tuko mwaka jana.
Mashindano mwaka jana wewe ulicheza mashindano gani?
Tunaomba uje kistaarabu.
Eh bana.
Hawa sio wastaarabu. Kwanza unampa ya time ya nini?
Eh bana.
We, ukihitajika utaitwa haya.
Sikiza kwanza, naomba dada, naomba tuongelee kikosi chetu, achana naye.
Nenda kwanza pembeni.
Anatusumbua.
Akihitajika ataitwa bwana.
Acha tuongelee kikosi chetu bwana.
Unaona tabia zao? Yaani ni ubishi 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 tu.
Wanabisha mpaka.
Yaani hao nitakuwa wale bakora hao. Kwa hiyo mimi mama, mimi nikwambie, Yanga leo ikiingia robo finali tunafikisha pointi 39 na huyu Kolo si tunamwacha kwenye nafasi yake ya 7. Sisi Yanga tunafika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sisi leo, yani ni kiasi gani uone kwamba mechi tunaitaka? Mama, mimi nikwambie maneno gani ili uamini tunashinda jamani? Wananchi! Wananchi! Nasema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Gusa achia achia twende kwao. Gusa achia achia.
Twende robo finali.
Gusa achia. Gusa achia twende robo finali. Mama hujatosha tu.
Tosha.